Koro kane onego makwa kwawuotho kamano.
Chukua, chukua, chukua haraka. Chukua kwa jina la Yesu. Chukua, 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 chukua. Shika zile nyoka. Shika, shika zile nyoka. Vunja, vunja na uwe. Kwa damu ya Yesu. Shika, shika, shika zile nyoka. Vunja, vunja na uwe. Kwa damu ya Yesu. Shika, shika na uvunje. Vunja kwa damu ya Yesu. Ua, ua kwa jina la Yesu. Ua, ua kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Chukua, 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 chukua kwa damu ya Yesu. Chukua, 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 chukua ya chukua, chukua kwa damu ya Yesu. Chukua, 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 chukua kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Chukua haraka, chukua haraka, chukua haraka, chukua haraka, chukua pesi, chukua pesi, chukua pesi, chukua pesi, chukua haraka. Kwa damu ya Yesu. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. I command you in the name of Jesus. Tunakumaliza. Chukua vipodozi, vipodozi zake. Chukua, chukua, chukua.
Communicating in sign as if the other one wanted to fight the lady. So the anxiety, all the students, pupils came out. We could not contain the situation because there are around 6 girls who are affected. So we could not contain learning because it was now noise within the class, within the school compound, children, the pupils crying. Learning could not go on. So I had to release them, and I sent them home to go and call their parents to get way forward how we can help the school. And it is on Thursday when we came to learn that there is such activities happening in school.
I found when people were in the church there were very many, there were very many. Those children affected were also scrolling like this. So the situation has come worse today in the morning when those people came to school. They started shouting. So I advised the head teacher, let release them for a while. The thing is under investigation. Parents are here today. They are going to discuss. We are here with the chief. Education officer is also coming. So we shall come to resolution. You see, closing the school, that one is above us. Nobody can close a school unless it is ordered by the higher authority of the Ministry of Education.
Baada ya wazazi kuongea, ndio tutaona kama itaendeleaje. Naona kwamba wale watoto wenye wamekuwa wameathiriwa ndio wangekuwa kando, alafu wengine waendelee tu na masomo yao. Kwa maana hayo yenye yanasemwa ya kwamba eti sijui nini na nini, sijui mara wanalilia, sijui kuna walimu wengi, mwenye ako na evidence hakuna hata mmoja. Na hauwezi kuwa ukiongea eti ni fulani amefanya kitu, ametenda hiki na huna evidence, unafanya tu kujifikiria. Kwa hivyo hao wenye, mimi kwa upande wangu naona hao wenye wameathiriwa ndio wapelekwe penye wanaweza kupata usaidizi.